Jina yangu wanaita Ivan Anguzo.
Wewe uko mna Uganda hapa Muganda
Sasa hapa hapa tu hapa Uganda kabisa. Sasa mzee hii iko rafiki yetu alikuja hapa namna hivyo tu, ya hakuna kitu yote, nguo yake baliiba, sati yake hakuna, ne? Nguo ingine alikuja kuuza hapa, hakuna kitu kukula kwake. Tunasema mzee, we kuja, we keti hapa, kama we nakuwa hapa, Mungu tasaidia we kidogo, tutapata we takula.
Mimi nikafatana na mtu akanambia, sasa wewe kuja, mimi naenda Uganda kwa twende na wewe. Ndio nikashika njia tukakuja naye kufika, tunafika hapa Uganda Kampala umu kapitali. Bwana ula alikamata telefoni yangu, alikamata manguo yangu na yote na dupesa twa kunisaidia mahali yenye nafikia emo tutakaya. Akanidanganya sema nipatie nene nishanje hiyo mashilingi ya Makenya ya shanje manani mashilingi ya Uganda. Kisha alipokea vile zile pesa na ile
Telefoni
yo ndo hiyo safari kwenda. Nenda kumtafuta naye anarudi nyuma yangu, anachukua na shagoshi yangu ya manguo anaenda nayo.
na sakoshi.
Nikabaki hivi hivi, sina hata cha kukula, sina cha kufanya nini, sina mbele na nyuma.
Pole pole.
Nilihangaika zaidi sana. Nifika hapa niko natoa pofu mkini.
Watazamaji wa City Media tunawasalimu tena kwenye muko mahali popote kwenye muko, tunawasalimu tena, salama zetu ziwafikie. Kama kawa jinsi nilivyowaambia, hapa tuko Mkampala, tulikuwa tunaenda kuona ku Refugee Law Project Old Kampala, lakini na tuko njiani na tungali njiani, tunapita kumwenzetu, ndugu yetu, baba yetu. Unaweza kuwa unamuona sai na unamjua, lakini acha tumwache yeye peke kwanza ajitambue, atwambie na habari zake. Jambo mzee.
Jambo sana mzuri.
Habari. Kwa majina juu watu wakujue wewe.
Mi jina yangu naitwa Ibrahimu Danieli.
Unatokea wapi mzee?
Natokea sehemu za Kongo Uvira.
Uvira.
Ndiyo natokea.
Kwa mtu wa Uvira inamaanisha uko Mubembe au Mufulero?
Ndiyo. Mimi ni Mfurero.
Wewe ni Mufulero.
Ndiyo.
Sasa mzee, ulifikaka huku Uganda namna gani?
Mbo mimi nitoka kwenye kambi ya nani ya Kakuma.
Kakuma Kenya.
Kenya.
Mbele uende Kakuma Kenya. Inamaanisha ulipitia hapa Uganda?
Mimi sikupitia Uganda. Mimi nipitia sehemu za niliingilia Bujumbura, Tanzania mpaka Kenya.
Ulipitia kwa wapi? Ulikuwa mudiri gani? Ulikuwa
Mimi nilikuwa nakimbia
unakimbia tu vita kawaida.
vita ya nchi na vita pia kufatana na familia hivyo.
Ya vile vile kawaida za kwetu. So sasa mzee, ukakimbia kule Kenya, ukakimbilia Kenya, ukaenda mkampu ya Kakuma.
Nikaenda mkambi ya Kakuma, kufika Kakuma wakaninyangua wakanibeba Karubayeri. Kufika Karubayeri kwenye mapokeleo, yani kuna kuwa tatizo, wanatangaza yevo hapana msaada wowote wa kusaidia wa refugee. Ye wana msaada wanayo ni wa kusaidia vilema, balemavu na kusaidia watoto wa yatima pia na wanamke pia wa nani wakosewa na wabwana. Hiyo na wazee wa miaka kuanzia miaka 60 kupanda juu. Sio wengine sasa tufanye nini? Tufanye debriage ya kujidebrie. Yani kujidebrie kwa ile jua yenye ko vile ikaonekana wapi haiwezekani. Mimi nikafuatana na mtu akanambia, sasa wewe kuja, mimi naenda Uganda kwa twende na wewe. Ndio nikashika njia tukakuja naye kufika, tunafika hapa Uganda Kampala umu kapitali. Bwana ula alikamata telefoni yangu, alikamata manguo yangu na yote na dupesa twa kunisaidia mahali yenye nafikia emo tutakaya. Akanidanganya sema nipatie nene nishanje hiyo mashilingi ya Makenya ya shanje manani mashilingi ya Uganda. Kisha alipokea vile zile pesa na ile
Telefoni
yo ndo hiyo safari kwenda. Nenda kumtafuta Naye anarudi nyuma yangu anachukua na shagoshi yangu ya manguo anaenda nayo.
Na sakoshi.
Nikabaki hivi hivi, sina hata cha kukula, sina cha kufanya nini, sina mbele na nyuma.
Pole bro.
Nilihangaika zaidi sana. Nifika hapa niko natoa pofu mkinyi. Mbo nikaikala hapa wakanisaidia.
Nani alikusaidia?
Yani hao watu wanapokuwa
Ilikuwaka wapi? Ilikuwa fasi gani hapo Mkampala?
pale penye alinizulumi, aliniibia. Nilikuwa mkapitali mu Kampala kati
Hapa kwa mabasi pale katikati. Kisha watu gani walikusaidia?
Mbo walionisaidia ni baboda boda, aliniambia samuze yani kubebe huko kuodi Kampala kule kwenye masomo, labda wanaweza pale benye banapigia watoto wanaweza kukupa chakula, sababu hivyo naweza kufia hapa.
Ndiyo. Ule mzee, ule mboda alikuwa anaongea lugha gani?
Yani ni yeye alikuwa anaongea Kiswahili.
Alikuwa Kongomani?
Alikuwa Kongomani.
Alimake pale alijua namna gani kama wewe uko Kongomani?
Mbo alisikia lugha.
Wewe ulikuwa unaelezea tu watu pale mkiswahili.
Niko naelezea Kiswahili, bamoya wanasikia wengine hawasikie. Yeye akanitegeleza lisikio, akanisikia yo we ndugu yangu, ndio akanileta akanifikisha hapa, akanaachia hapa kwenye tuko.
Hapa kwenye tu.
Alinaachia nani 5,000. Ya 5,000 kumbi inauziwa chakula, sahani ya chakula. Ya nilipata shida. Nilipata shida mpaka nikahangaika. Nikaanza sasa, mzee wewe uikale hapa utaona.
We ile 5,000 alikupatiaka ulizania ni pesa za mingi?
Niona ni mingi kwa hesabu naona inaandikiwa zitanisaidia mimi maisha.
Ulikuwa unadhani ni pesa za mingi zitasaidia vya mingi. Kumbe ukakuta zinauza tu chakula.
Chakula baba.
Sasa me naye alifaa bien kukufikisha hata hapa.
Alifanya mzuri, alifanya mzuri sababu nilipata kwenye naweza kalala kwanza.
Sasa we aha, anakufikisha hapa. Alikuacha tu hapa hapa kwenye.
Aliniacha hapa hapa hivi.
Sasa hapa kulikuwa nini hapa nyuma yako hapa kwa hii barabara? Kulikuwa ulipakutaka hivi au wewe njoo ulijenga hivi kula kwanza maisha hapa?
Nilikutana piko hivyo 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 jinsi unaona kwa nyumba kalikuwa hapo, kulikuwa wachuruza makala hapa na wapiga chakula. Hiyo ndo nilikutana hapa nikawaki kuikala mbele yabo.
Hapo kulikuwa watu wanapiga chakula.
Nabiko bikubangali.
Na pale paka saa hii.
Nikaikala hapo ndio naanza kurogota machupa, hivi vichupa naanza kurogota hiyo hiyo hiyo.
Sasa hapo walikubali kukulalisha na kukupokea.
Na kunipokea sema bakia hapo. Sikutapata kwenye utaenda na sina nafasi naenda.
Sasa haukuwahi kwenda kuuliza kuhusu wakimbizi wa kujiripoti pale mu polisi na mu OPM?
Nilienda kwenda kule wakaniomba vibarua vyenye nikuja navyo kutoka Kenya. Mimi nikawaambia mimi waliiba vyote hivi, hata na nguo ya kuvaa nilipewa na mtu mwingine. Kwanza huyo baba huyo ndo alinipatia karato ya kulalia.
Ule mzee
Alinipatia kikarato cha kutandika kwa kusunira.
ule ndio alikupatia kwa kulala. Jambo mzee kwanza.
Jambo, jina yangu wanaita Ivan Anguzo.
Kwa majina wewe ndio. Wewe uko mna Uganda hapa Muganda.
Sasa hapa hapa tu hapa Uganda kabisa. Sasa mzee hii iko rafiki yetu, alikuja hapa namna hivyo tu, ya hakuna kitu yote, nguo yake baliiba, sati yake hakuna, ne? Nguo ingine alikuja kuuza hapa, hakuna kitu kukula kwake. Tunasema mzee, we kuja, we keti hapa, kama we nakuwa hapa Mungu tasaidia we kidogo, tutapata we takula. Sasa hivyo hivyo tunaenda na mzee namna hivyo mpaka sasa hivi naona hali yake nakuja afadhali kidogo kidogo.
Wakati mlimuona yeye anafika na ikara huku Uganda kuna kwaka bamwizi wajanja wengi, hamkumuwazia vile?
Tunasema we nafika hapa, we nafika kwa mkono mzuri. Watu hapa hawa sio watu mbaya. We
Yeye nyinyi hamkumuona kama mtu mubaya?
sina ona yeye siku hiyo hiyo, lakini sisi bado jua yeye tunasaidia kama iko mtu mwenye anakuja kuuliza barabara, sema kama iko shida hivi we kaa hapa.
Like.
Kukaa na yeye namna hivyo, tunakuja kujua mzee hiyo sio mtu mbaya. Sai mpaka sai tu sisi iko na yeye hapa.
Okay. Okay.
Tunakula pamoja kidogo tunapata tunakula.
Ndio.
Sengine kama napita kunapatia sisi tunakula.
Kwa
Sasa nakuja sasa kama ndugu yetu hapa, we naona hiyo.
ile roho ya mzuri mlitosha wapi kusaidia mtu wa kutoka mwingine nje?
We najua sina kaa karibu kwa Refugee Law Project. Tunajua namna ndio hao wanakuja.
Tunajua wengine wako mbaya, wengine wako mzuri, tunakaa namna hivyo namna hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Asante sana mzee. Asante sana.
Nishukuru
Okay mzee, mimi nasikia kabisa ulihangaika kweli, pole pole pole.
Nihangaika sana sana. Hata buli leo ningali nahangaika baba, sijapolzea sababu ni sina kibarua.
Ile vyote vinamaliza wakati gani?
Baliacha hivyo.
Ilikuwa miaka ngapi?
Sio miaka, sio miaka.
Unamaliza ni wakati gani?
Ni wakati hii hapa niko na miezi 6.
Miezi 6 njoo unamaliza hapa. Kutoka kule Kenya hauya mneza tena miezi 7 mwaka, miezi tu 6. Sasa mzee, unashinda na unaikala hapa au unaendaka na kulokota lokota machupa?
Hiyo narogota machupa, nazunguka hapo kwa barabara, narogota machupa narudi hapo. Narogota hiyo makaratasi narudi ni hapo. Hivyo hivyo.
Ukivilokota unavifanyisha nini?
Mbo nikivirogota vinakuwa vinaenea kama bilo 5, bilo 10 na naenda nauzisha.
Sasa mzee, hauna familia, bibi, watoto vile?
Mimi wa familia ilibakia mwinchi ya Burundi, banabaki Bujumbura.
Walibaki Bujumbura.
Ndio tulikuwa tulikuwa na Kongo.
Mlitoka nabo Kongo ukabacha Bujumbura.
Nikawacha Bujumbura. Ewe wewe walikuja mbele yangu. Ewe walikimbia mbele, walikimbia magumu mbele yangu. Sababu mimi nilitoka munyumba nikakimbia. Kukimbia wanakuja wanafuata bibi yangu naye nyuma. Bibi yangu akaona mimi ni yule wenyewe unatafuta bwana yangu nami harutaniacha. Ndo bibi naye akakimbia akaenda Burundi. Mimi ningali nakimbia kimbia humo Mkongo.
Mkongo.
Niko nakimbizwa kimbizwa, yuko ananitafuta tafuta. Kumbe wananikosa, wanafuata bibi yangu na watoto. Ndo mama akakamata watoto, ni watoto wawili, sio watoto wengi, moya na mkubwa na miaka 12, wa pili na miaka 4.
Sasa kwa nini mzee hauende mkampo?
Bo mukambu naomba tiketi ya kwenda epo.
Transport
Nembo ifatayo. Yeye wanayokuwa ndani wanasema hakuna msaada wowote kule mkambi.
kule mkampo.
Sasa nikienda mie hivi mimi mtu mmoja ndafanya nini, nitaishi kivipi? Lakini hapa niko hapa, mtu ananituma ananipatia 1000 mtu.
Sasa utapata karatasi sasa za wakimbizi namna gani?
Hiyo sasa kupata karatasi ya wakimbizi mpaka nipate msaada.
Basi unarudiaka basi ku OPM.
Mimi nilifika ku OPM. Yeye walichoniomba niomba karatasi ya Kenya na wakanambia
Sasa hapa ku Refugee Project hapo habasaidie tena ingine.
nilifika pote hakuna msaada wowote walishanisaidia.
Haba kushaulia nabo kwenda mkampo hata.
Ewe wewe naambia aseme nende mkambi, nende mkambi. Ndio mara kwanza kanyaga Uganda. So utaniambia nende mkambi, sijue nitaendea wapi, nitaanzia wapi, nitafanya nini. Sasa inaonekana na keti hapo kama hivyo hivyo. Mungu ajisaidia.
Sasa wewe una
Hadi vile ninavyopata msaada wa kupata mtu ananionea huruma na nipatia kidogo na kula, na ndo ndapata msaada wa mwenye. Nategemea Mungu, siku Mungu atatumana mtu wake atakanisaidia niende kutafuta, niende kukambi nipate bihusika.
Saa moya ule mtu anaweza pitia tena kwa ile kamera, kwa ile televizio yetu na anasaidia vile, lakini kitu mimi najua mimi mzee ni juu tu mkampu kuko maorganisation za kusaidia wakimbizi, unasikia? Tena ni njoo fasi ya wakimbizi wa mingi. Unaona hapa kabila zote zinakuzunguluka, hamuko benzaku sana eh? Bako me haiko wa mingi, lakini kule ni abo tu peke nabo ni wa mingi. Kuko maorganisation za mingi banakukamata, banakutuza, banakupatia kwa kulara, unasikia? So nabyo ni process, havikamate siku moya, ni kuhangaika ndiyo, lakini tu aye ile mahangaiko inakuwaka na wakati inaisha, na ushatuziwa, ushapata mamiti, unajenga kwenye utalala na unaweza ita familia yako na inakukuta pale.
Na familia yangu biko na dossier Burundi.
Kama abo kama wako poa na wewe pale unaweza kuwa so mzee, saa hii unaweza kwa saa hii mimi nadhani unaweza tuonyesha Tony huku nyuma.
Bebe walishamaliza. Bale walishamaliza.
We unalala mule au unalala kamule?
Oh, mimi nalalaga humo mkanyumba humo ndo kwenye nalalaga.
Mule.
Una vya kulalia au tu ni kawaida ku
Nalala kamba kawaida, hakuna shida. Unaona niko mukasasi. Nikasasi vio hivyo hivyo.
Sasa mzee, saa hii msaada gani unaweza sema mtu mwenye anapenda kusaidia, neno gani ya mwisho unaweza sema kweli?
Mimi kwa hii ya sasa, mimi kwa msaada wenyewe naweza kupata nisaidiwe. Naweza kusaidiwa.
Ungependa wakusaidie nini? Ya wapi yenye ungependa kusaidiwa?
Iyewe kwa kusaidia wanaweza kanisaidia, napata kamtahe natumika vyenye wengine wanatumika.
Sasa utaweza kuanza tumika makazi humu na hauna tena karatasi?
Mimi ni mzee.
Hauna kitambulisho.
Ndiyo, mimi ni mzee. Sio. Ikiona inabidi nafika wakati wa kuona naweza kutafuta vitambulisho, naweza kwenda kwa ambasaderi ya kwetu. Naelezea mashida ninayo, wananipatia kibarua. Napata nini? Napata mambo ya kusafiri. Natoka hapa naenda.
Inamaanisha wewe ukipata gisi ya kuishi na hakuna vya ukimbizi, wewe unaanza tu maisha yako, hakuna shida yoyote.
Naweza kuanza natufanya.
Wewe haulie vile vya kwenda Ulaya, wewe tu ulikimbia kupata amani tena hapa uko fresh.
Kupata amani tu hivi hivi nasema hii nani hii gouvernement ya Uganda ni watu wazuri, watu wasionyanyasa mtu, watu wakupatia mtu amani. Uganda ni kama paradiso, naweza sema vile. Sababu siaona mwenye kuninyanyasa, siaona mwenye kunionea. Yani yoyote hata awe mkubwa anakuja, anasikia magumu yangu, anakusa mfuko kidogo ananisaidia.
Okay.
Hii alija ni mkuu, unaona hii pande ya mkala, mtu alikuja akaniuzia mfuko wa mkala. Anaambia mzee, kuna tumika unateleka ututumakala tutakusaidia.
Hivi hii makala ni yako binafsi?
Hiyo yaliniuzia. We usiwe na shinda bila kitu chochote unachofanya. Na mwingine atakuja atakusaidia, na mwingine atakuja atakusaidia, utakutana unaenda be.
Basi una machungu unapigaka au unakulaka chikomando?
Nakulaga kikomando. Nakulaga kikomando, nikipata ile 1000 naenda nakula kikomando nakuja nalala.
Okay, sawa mzee, sawa. Ewane, pole tena, pole sana.
Ndiyo.
Lakini mimi najua Mungu mwenye mimi naombaka mimi haikalake bule.
Ndiyo. Ndiyo, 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 ndiyo.
Tena yeye hapendake mtu atembee mikono mitupu.
Ndiyo, asanti.
So mzee, kupitia kwa ile televizio yetu, acha tuombe Mungu sasa tutaona feedback ya mzuri. Na nyinyi watazamaji wetu, mimi nadhani mshamuona mzee hali yenyewe iko ndani, mnajua mnapenda saidia watu, hata kama mnapenda saidia wenye wako mkampu, na huyu iko hapa Kampala tena naye ni wetu, ni mzee wetu, mnamuona miaka yenye iko ndani.
Asanti.
Ingekuwa mzuri, mnakumbuka ile slogan yetu ni mkono yenye inapana inapataka furaha kuzidia ile yenye inapewa. So kama kawa mzee wetu, acha tuendeleshe safari yetu naye tumulage mzuri. So hakuna mtu naweza salimia hata ule mama wa watoto Burundi kupitia ku televizio yetu, mimi najua atasikia.
Naweza kumsaidia mama watoto kwa salama sana, azidi kulinda watoto na Mungu amulinde naye.
Sasa mzee, unaweza sema nimero yako ya telefone juu mimi naona uko na simu.
Namba yangu ya telefoni sijue kwa kichwa.
Iseme juu watu bakupigie, si ndio? Nimero ya mzee, contact ya mzee ni unatia please code plus 256 kawaida 076 048 96 57, c'est 076 04 89 65 7. Ile njo contact ya mzee. Ukitaka mupigia kupitia yeye direct kumfikishia kamsaada kake, karibu sana. Sawa, bye bye. Bye mzee.
Bye.
Asante kwa wakati yako.
Na wewe asante pia.
Tena Mungu atasaidia.
Asante.